Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimekuja Mbagala kumuona mtoto Haidar kama mnavyomuona. Haidar anaumwa kwa muda mrefu sana sasa, ana matatizo makubwa, maradhi mazito, yuko kwenye maumivu muda wote. Kama mnavyojua hali yetu Tanzania ni joto, na mtoto Haidar hatakiwi hata kupatwa na mwanga wa jua, unakuwa unamuumiza na joto linamuunguza, ngozi yake inazidi kuungua, anazidi kupata maumivu. Yani kama mnavyomuona mtoto Haidar yuko kwenye maumivu 24/7. Ni mtihani mkubwa sana aliokuwepo nao Haidar pamoja na mzazi wake. Haidar anaomba msaada wetu kwa ajili ya matibabu, anahitaji kusafirishwa kupelekwa nje kwa ajili ya matibabu zaidi na kumwepushia maumivu ambayo yuko nayo mtoto Haidar. Kwa sasa hivi tunashughulikia kupata ripoti za Haidar ili tuweze kuzituma kwa madokta India tuweze kujua kama mtoto Haidar anatibika na kiasi cha matibabu yake. Lakini ikiwa tunashughulikia hiyo, bado mtoto Haidar anahitaji misaada mikubwa. Kama mnavyoona, haya ndio mazingira anayoishi mtoto Haidar. Nyumba anayokaa inavuja, mvua ikinyesha maji yanamuingilia ndani. Sehemu anayokaa juu ni bati tupu, hakuna hata ceiling board, jambo ambalo linapelekea joto kuzidi kuwa jingi na inazidi kumwongezea maumivu mtoto Haidar. Ilikuwa tunaomba Waislamu tushirikiane kwa pamoja tuweze kumtibu mtoto Haidar na pia tuweze kumrekebishia mazingira anayoishi ili kipindi ambacho anasubiria matibabu aweze kupumzika na maumivu ambayo yuko nayo. Kama unavyoona sasa hivi mtoto Haidar ameshatolewa macho yote mawili, lakini kutolewa macho sio mwisho wa maisha. Pengine mtoto Haidar anaweza kupona na akaendelea kuwa mzima kama walivyokuwa watoto wengine. Wako watoto wanaoishi hata kama na upofu lakini wanaishi. Tumsikilize mama yake Haidar ana mawili matatu ya kutuambia.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Enyi Waislamu wenzangu na wasiokuwa Waislamu wenzangu, niko mbele yenu, mnaniona mwanamke mwenzenu ninavyoteseka na matatizo ya mtoto wangu Haidar. Nawaombeni Waislamu wenzangu na wasiokuwa na Waislamu, mnisaidie chochote mlicho.
Kama mlivyomsikia mama yake Haidar, miongoni mwetu wengi majumbani mwetu tunao watoto wadogo na tunaweza kufikiria, tunaweza kujiweka katika nafasi aliyokuwepo nayo mama Haidar na tukaona ni mtihani mzito kiasi gani aliyokuwepo nao mwanamke mwenzetu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.